Imedhaminiwa na Tecno.
Kufuatia maamuzi ambayo ameyafanya CEO wa lebo ya Kings Music, namzungumzia ALIKIBA, ya kubadilisha tarehe ya kutoka kwa video ya wimbo wake ambao alitangaza kuachia siku ya leo. Ni kama watu wametafsiri amemkwepa Diamond Platnumz na kukimbia kabisa ile siku ambayo Diamond Platnumz pia ametangaza kuachia video ya wimbo wake mpya siku ya leo. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media kuweza kufahamu kwa undani zaidi hii story ambayo inawahusu miamba wawili wa muziki wa Bongo Flava. Of course, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers, hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Sasa baada ya msanii ALIKIBA kutangaza kuwa ataachia video ya wimbo wake mpya ambao ni Jealous, akiwa amemshirikisha msanii kutokea nchini Nigeria ambaye anaitwa Mario Kun, kutangaza kwamba siku ya jana ataachia leo video ya wimbo huo ambao umetoka takribani mpaka hivi sasa itakuwa inakatisha wiki, ikiwa ni kama tarehe 22 ndio audio ya wimbo huo ilikuwa imetoka, si ndio? Sasa Alhamisi ya leo bana asubuhi, kupitia ukurasa wake wa Twitter ametangaza kuahirisha kuachia video ya wimbo huu ambao alitangaza kuachia siku ya leo. Hii ni baada ya yeye kutoa maamuzi haya, yamekuja baada ya kifo cha mtoto wa mtangazaji na mchoraji maarufu sana hapa nchini Tanzania ambaye ni Masudi Kipanya. Mtoto wake anaitwa Malcolm ambaye kwa kipindi kirefu sana amekuwa akisumbuliwa na matatizo ya misuli kuwa dhaifu. Ni takribani miaka 12 amekuwa kitandani akisumbuliwa na matatizo hayo. Kwa hivyo Malcolm amefariki siku ya jana, na of course moja kati ya watu ambao walikuwa karibu sana na Malcolm, mara nyingi alikuwa akimtembelea na vitu kama hivyo, ALIKIBA ni miongoni mwao, na yeye kwa mujibu wake ni rafiki yake sana. Kwa hivyo hii ndio sababu ambayo imepelekea ALIKIBA kusitisha utoaji wa video, kifo cha mtoto wa mtangazaji na mchoraji maarufu ambaye anafanya kazi Clouds, Masud Kipanya. Sasa hii watu wameitafsiri kidogo tofauti ya kwamba ALIKIBA mbona kama ametumia hii reason ambayo kama haina mashiko, wengine mashabiki zake wanasema hivi, lakini kwa upande wake ina maana kubwa sana. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, ALIKIBA ameandika, "Owing to the unfortunate demise of my dear friend Malcolm Ali Masud, I have decided to postpone the release of the music video for Jealous until 11 a.m. on Friday, 13th July. Hashtag Malcolm the Believer, hashtag don't give up." Hichi ndicho ambacho amekiandika Mfalme ALIKIBA, ni kwamba kufuatia kifo cha huyu rafiki yake mpendwa Malcolm Al Masud, yeye ameamua kuahirisha utokaji wa video ya wimbo wake ambao ni Jealous mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 7 ambayo itakuwa ni Ijumaa. Of course leo ni Alhamis na ndio mazishi ya mtoto wa mtangazaji Masud Kipanya ambaye ni Malcolm, anatarajiwa kupumzishwa. Sasa ALIKIBA ameamua kuzuia kwa siku ya leo mpaka siku ya kesho ambayo ni Ijumaa ndio atatoa video ya wimbo wake huo mpya. Of course ni kitu kikubwa sana na heshima ambayo amempa rafiki yake mpendwa ni kitu kikubwa sana. Sasa Diamond Platnumz alitangaza naye kuachia video ya wimbo wake mpya siku ya leo. Of course nadhani bado hajabadilisha kwa sababu ametangaza saa 4 kamili ndio ataachia wimbo huo. Sasa kama hajatoa mpaka sasa hivi statement yote, pengine kutoka kwa video yake bado pataendelea, kutakuwa pale pale, na tunaendelea kusubiri kwa sababu watu walikuwa na shauku sana na walikuwa wanatamani kuandika historia nyingine, kwa sababu tukikumbuka kidogo nyuma kwenye miaka kama 2014 hivi, kipindi ambacho ALIKIBA anatoa nyimbo yake ya Mwana, ndio ambapo Diamond Platnumz pia naye aliachia ngoma yake, alafu ushindani ukawa mkubwa sana. Kwa hiyo kipindi kile watu walikikumbuka sana na wakatamani pia baada ya siku ya jana Diamond Platnumz kuingia naye kwenye msafara wa ALIKIBA kutangaza video kutoka, watu wakasema inaenda kuwa historia nyingine tena, na wengine wakawa wanasema leo madamu yatamwagika huko mjini YouTube kwa sababu pengine maroboti yangetumika sana na vitu kama hivyo, lakini hatimaye bahati mbaya Haitotokea hivyo tena, kwa sababu Alikiba yeye mapema kabisa ameamua kutangaza kuto kuachia video hiyo kwa sababu hizo ambazo yeye mwenyewe ameamua kuzitoa. Of course yeye ndiyo CEO na yeye ni mtu ambaye anapangilia kazi zake zitoke vipi, hata kama ana manager, na of course nadhani wamekaa vizuri na management yake, wameona itakuwa si vyema kuachia video wakati ambapo rafiki yake Malcolm Ali atakuwa hajapumzishwa bado. Kwa hivyo kwa upande wake inaweza ikawa ni kitu kikubwa sana. Wewe kama shabiki unaonaje bana jinsi ambavyo Alikiba ameamua kupiga chenga ya mwili? Wewe ulikuwa unatamani hili battle ulione la Alikiba pamoja na Diamond Platnumz kuachia video za wimbo yao, yani za nyimbo zao kwa pamoja, ama ilikuwaje? Yani wewe wakati unapata taarifa ya kwamba Alikiba ametangaza kuachia video, alafu pia Diamond Platnumz naye akatangaza kuachia video, ulikuwa na kimuhemuhe kiasi gani? Kwa sababu of course tunafahamu uwezo wa Alikiba, lakini pia Diamond Platnumz pia amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana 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 sana. Kwa hivyo mashindano ya kati ya hawa jamaa wawili yani inakuwaga hatari kidogo, kwa sababu huyu anajiita mfalme, huyu anajiita rais. Yani sijui inakuwaje kwenye hii state ambayo tunaishi ya Bongo Flava, yani kwamba huku kuna state ambayo inaongozwa na rais wa Wasafi, alafu huku kuna state pia inaongozwa na mfalme. Kwa hiyo inakuwa ni kasheshe kabisa, si ndio? Unaweza uka drop comment yako na ukaniambia kwamba Mirado, mimi nilikuwa naona hivi na hivi na hivi, pia kuhusiana na ushindani ambao unaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, ushindani ambao umekuwa ni kimuziki zaidi. Of course pia tumeona hata watu ambao wamekuwa wakitoka kwao, hawa wamekuwa ni watu ambao wanajifunza vitu vingi sana, wana rise up vizuri. Tumeona Alikiba amewatoa watu kama kina Kili pamoja na Chidi, mtu kama Kituga, tunaona yani mwendelezo wao, alafu mambo yanakuwa fresh. Lakini pia Diamond Platnumz unamwangalia pale Harmonize, unamwangalia pale Rayvanny, sasa hivi anamiliki lebo yake mwenyewe. Sasa unaweza ukaona wate wao kwamba mtu anamrise up mtu mpaka inafikia time na yeye ana uwezo wa kujisimamia mwenyewe na kuwa na watu pembeni. Though bado Rayvanny hajatoka WCB, lakini amekuwa na branch yake sasa yeye mwenyewe. Tunaona haya mambo yanafanyika sana huko nchini Marekani na vitu kama hivyo. Kwa hivyo inakuwa ni fresh sana. Kwa upande wangu mimi nilikuwa natamani sana nione hii battle, lakini okay, next time nadhani itatokea tu, tusubiri kuona, si ndio? Sawa, usiache kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambapo tunatumia Rick Media TZ, lakini kwa upande wa YouTube hapo usiache kusubscribe, kuturn on notification ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media, alafu mambo yakawa fresh kabisa. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers, hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers ili uweze kujipatia kifaa chochote ama kitu chochote, ushauri juu ya ni kompyuta gani ambayo inaweza ikakufaa zaidi kwenye matumizi yako ya hapa na pale, alafu mambo yakawa fresh kabisa. Mimi naitwa Mirado na hivi ndivyo ambavyo